Mimi nimekuja nyumbani kusema pole, lakini pia nimekuja nyumbani kuambia ukweli wa mambo. Hawa vijana hawakuwa na silaha, wengi walikuwa na maji na simu. Hawa vijana wa Gen Z hawakuwa na bunduki wala hawakuwa na risasi, lakini polisi. Ndio sababu nimeomba ya kwamba niseme pole, nilete pia pole za wenzangu Mheshimiwa Kalonzo na wengine waliokule. Nimewambia nakuja nyumbani na wamenituma nilete rambirambi zao. Na pia niseme hivi, hawa vijana are freedom fighters, freedom fighters ambao walipigana na mbeberu. Kati ya wale wanajulikana sana ni Elijah Masinde, shujaa wetu ambaye alitoka katika jamii hii. Kwa hivyo kijana wetu Willy is a descendant of a great freedom fighter called Elijah Masinde, and today we are here to mourn him as a hero and a freedom fighter. Na niseme Willy, you have gone as a hero, and as a community and as a nation we honor you today. Askari wote walioua watoto wetu hawa washikwe, wawekwe mbaroni mara moja, sababu hawezi anza kuongea na Gen Z and you have blood on your hands, Bwana Ruto. Hawezi anza kuongea na Gen Z and you have deployed the military against your own youth. No dialogue can take place when we have gunpoint on the heads of the children of Kenya.
Huyu kijana ni shujaa sababu amefariki, lakini wale watu amesaidia ni watu wengi sana. Bila huyu kijana, hiyo finance bill ingekuwa saini sheria. Bila huyu kijana, ile Land Act ingekuwa ni sheria.